Shuhi, KTN.
Na familia za waathiriwa wa ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa maombolezi aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga zimeendelea kulilia haki kwa serikali. Mwili wa tano umetambuliwa leo katika makafani ya City kuweka idadi waliopoteza maisha kuwa tano. Anavyoripoti Catherine Imuraget, wengi wameachwa na majeraha ambayo wanaendelea kuuguza.
Katika mtaa wa Mathare ulioko kilomita 6 kutoka katikati ya jiji kuu la Nairobi, tuwapatana na Linet Achieng, mama wa watoto wanne, akiwa kitandani, akiwa hajiwezi. Achieng anategemea tu usaidizi wa Wasamaria kufanya kila kitu. Lakini ilikuwaje Achieng akajipata katika hali hii?
Dakika chache tu kidogo vita ikaanza tu hapo, mara tear gas nini nini, watu wanagongwa na ni hizo bunduki. Sasa watu wakalala chini, mimi sijui nilianguka wapi.
Kwa wiki moja sasa, maisha ya Achieng yamesalia tu hapa kitandani mwake. Mama aliyekuwa anajituma kufanya vibarua mbalimbali kukidhi maisha ya familia yake. Imekuwa ni kibarua kwa Wasamaria wema kumpeleka Achieng hospitalini na kumregesha akiwa amebebwa mgongoni. Mita chache tu kutoka kwa boma la Linet Achieng tunamkuta Robert Muli mwenye umri wa miaka 20, baba wa mtoto mmoja.
Sasa imefika pale lazima tu nirudi hapa kwa mzae, nishughulikie mzae. Mzae ndo ananishughulikia sasa. Yenye mi si kila saa nilikuwa nakaa hapa. Sasa hii inanibidi kani kukula nakaa hapa, kani nani kuitisha pampasi ya mtoi itabidi tena nimuomba mzae.
Kilio cha wawili hawa ni sawia na cha Fidel Odhiambo, kaka yake Brian Omondi mwenye umri wa miaka 23 ambaye amesalia katika hospitali ya kitaifa Kenyatta kutokana na bili ambayo wameshindwa kulipa.
Tuko tu hivyo wawili. So I was pleading kama kuna mwenye anaweza tusaidia tulipe hiyo bili ya hospitali nimtoe huko, nitashukuru.
Haya yakijiri, familia nyingine imetambua mwili wa mpendwa wao katika makafani ya City baada ya kutoweka siku 7.
Result imetoka inasema ya kwamba ni mawe ilimgonga kichwa, alikosa hewa kupumua.
We are appealing to IPOA to move with speed and bring the culprits to book.
Okoth anaingia katika orodha ya vifo vilivyoripotiwa vya watu waliopoteza maisha wakati wa maombolezi ya Raila. Anakuwa watano sasa kurekodiwa baada ya miili 4 kutambuliwa na kufanyiwa upasuaji tayari. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.